Ne, kuhusu my first and favorite plot crush. So kuna time nilikuwa nakaa Oyole. Unajua Oyole kuna single room na mna share choo nje. So kuna huyu boy alikuwa anakaa kwa kona. Alikuanga my crush, alikuanga very neat, msafi. Nikaenda yangu ikalenga ndani chubwi vizuri. So hiyo time naenda kutoka, guess what? Outside the door, crush alikuwa ashasimama hapo hivyo eh. Na ukumbuke mzee amechafua choo, wewe ungefanyaje? Mimi hata nilitamani kuambia crush si yangu, nikamwambia basi tubebe twende tufanye DNA. Guys, guess what? Hiyo ndio siku nilipoteza crush.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Dem wa Facebook amewashangaza wengi baada ya kuopen up jinsi ambavyo alimpoteza crush wake ambaye walikuwa wakikaa plot moja baada ya mtu mwingine kuweza kuharibu choo pale, na dem wa Facebook akaamua kuingia pale, na wakati alimaliza kuenda haja kutoka hivi, crush nayo akakutana naye kwa mlango pale, na ikawa hapo ndivyo aliweza kumpoteza crush wake. Wadau, dem wa Facebook alidokeza kwamba ilikuwa vigumu yeye kuweza convince huyu crush kwamba hicho kinyesi hakikuwa chake, na hata akajaribu kufikiria kwamba wangeenda hata wafanye DNA, lakini wapi. Na kabla tuweze kutazama video yenyewe, wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya wali react pale. SL akasema huyu alimeza dawa kweli, na kuna huyu anaitwa Chero alisema oho, ni bro wangu huyo aliniambia. Na kuna huyu anaitwa Wafura alisema msichana na kuni ya nje. Eunice Yuni akasema anauza shamba, any connection please, lakini hapo yenyewe haungejitoa. Latifa sis mambo please, saidia wale wanafunzi waliaibishwa na mwalimu. Na kuna huyu anaitwa Lady Beat alisema huwa unapaka nini uso, nipe siri, lakini hapo nayo kujitoa ilikuwa ngumu. Na kuna huyo anaitwa hashtag ya bibi anasema kuna any celebration soon tuchinje huyu. Na Catalina akasema DMFB hiyo sio ile skit ulifanya 2023 huko we, I laughed my lungs out. Keri nani amenona ameona baby vile anaendelea kugrow, siri msiulize ni nini, just peace of mind na neema ya Mungu tosha. Lastly kuna huyu anaitwa Fili alisema nakumbuka Obinna akikutoa yolea kimapenzi wewe. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Ne, kuhusu my first and favorite plot crush. So kuna time nilikuwa nakaa Oyole. Unajua Oyole kuna single room na mna share choo nje. So kuna huyu boy alikuwa anakaa kwa kona. Alikuanga my crush, alikuanga very neat, msafi. Alikuwa anafanya kwa one of the supermarket. So alikuwa anakuja jioni na muangalie nini, lakini kama hakuwa anabambikana na mimi mnaelewa nikiwa Oyole nilikuanga nyashless, at least I have something to show the society. So ilikuwa weekend Sunday morning. So mi kutoka nikaenda washroom. Kufika washroom nikabisha kwa mlango juu tuna share washroom. Kubisha kamzee kakatoka ndani. Na kuingia hivi ndani nikapata kamzee kalienda haja yake, alienda juu. So juu nilikuwa nahisi haraka, mi nikasema tu acha nifunge macho na mapua niende. Nikaenda yangu ikalenga ndani chubwi vizuri. So hiyo time naenda kutoka, guess what? Outside the door, crush alikuwa ashasimama hapo hivyo eh. Na ukumbuke mzee amechafua choo, wewe ungefanyaje? Mimi hata nilitamani kuambia crush si yangu, nikamwambia basi tubebe twende tufanye DNA. Guys, guess what? Hiyo ndio siku nilipoteza crush.